Mwaka mpya baada ya kupokea chakula cha msaada ili waweze kusherehekea kama wengine. Kundi hilo la waliofaidika linajumuisha mayatima, wajane na watoto wanaoishi na ulemavu. Wananchi wanaojiweza wamehimizwa kuwakumbuka maskini katika jamii haswa wakati huu wa msimu wa sikukuu.
Watoto walienda twende wanaoto watoto wadogo, watoto wadogo.
Ni furaha kuu kwetu kama wakazi wa Msabaha kutunukiwa hii zawadi ya Krismasi kwa sababu ya ukame ulivyokuwa umekithiri hapa eneo letu la Ganda. Kwa kweli hatungeliweza kusherehekea kama miaka mingine iliyopita, lakini kwa sababu Mungu ametukumbuka kupitia kwa huyu kijana wetu Oscar, leo hakika tuko na furaha kubwa kwa sababu tunajua tunapotoka hapa tutakuwa na chakula cha mchana.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuikamilisha, maana sasa hivi tuko katika ile kituo cha mwisho, tunaelekea Kijiwe Tanga kwenda kumalizia. Lakini mimi ni mtu wa kupenda kufanya kazi na wenzangu, na ningewarai wahisani wengine zaidi wenye moyo kama sisi waje tuje tujumuike pamoja. Mwaka mpya unakuja, sherehe zingine zinakuja. Hawa ndugu zetu ambao ni mayatima, the less vulnerable in the society, tuwe tunaweza kushirikiana kwa pamoja, kuja kuwainua, kuja kusherehekea nao, kuja kuonyesha kwamba upendo wenye ambao tuko nao tuna share na wao.
Wakazi wa eneo la Jomvu wamehimizwa kutokubali kugawanywa na wanasiasa kwa misingi ya kikabila na kidini, wakishauriwa kwamba siasa ni za msimu. Wakazi hao walikuwa wanahubiriwa wakati wa mashindano ya dau ambayo huandaliwa kila mwaka.